Tunaandaa kwa ajili ya kutengeneza tenki la kuweka maji kwa ajili ya wanafunzi, na tutaongezeka kwa vile idadi hii sio sawa na ile iliyokuwepo mwanzo. Tutajenga mpaka kima hiki, then tutatafuta gata ya kuvuna maji ya mvua kutoka kwenye majengo yetu haya hapa mapya yaingie hapa. Pamoja sambamba na hilo, tunachimba kisima kule, kuna wazee wetu wanachimba kisima kule cha nacho tutakijengea. Baadaye tutatafuta pump pia kuconnect kutoka kule, wakati maji yakiisha kwenye tank tunaweza tukapampu maji yakaja kuongeza uhitaji wa maji hapa shuleni. Tumeambiwa kwamba value for money kwa majengo yetu lazima tuzingatie, lakini fedha ile ile tuliyopata lazima ifanye na kitu kingine extra ambacho kinaweza kikasaidia shule yetu. Nimpongeze mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na maafisa wa halmashauri yetu ya Chalinze ikiongozwa na Mama Amina Kiwanuka na afisa mipango Mr. Milao kwa mipango madhubuti ya kutuwezesha ili tuweze kufanya kazi vizuri. Asante. Chimba kule wasisogee.
Ah, he. Karibu kiti pale.
Kwa sababu ya hivyo maji yatakuwa hayapatikani chini.
Ha?
Ya kazi.
Kwema kabisa.
Hebu niambie bwana, naona unakwenda chini, mimi sioni dalili ya maji, lakini hebu nithibitishie, tutapata maji kweli hapa?
Maji yapo, maji yapo.
Maji hapo. Kwa hiyo baada ya muda tatizo la maji kwa shule itakuwa haina shida.
Ah, tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Lini utakuwa niambia nije niyachungulie kweli maji hapa?
Haya, hapa tuweke, niachie kama wiki 2.
Niyachungulie. Wiki mbili. Hongera sana.
Eh,
Ya maji kutoka hapo bwana.
ndio.
Sana kazi.
Haya.
Msingi ni pati ya hii hapa. Naamini kwamba tutasave kitu fulani. Basi tunayapata kwa bei kidogo yenye hati punguza. Nondo inauzwa shilingi 22,000 23,000 hapo mtaani, lakini Shubacha anatuuzia nondo moja shilingi 12,000, ile ile ya milimita kadhaa. Sasa ukiangalia unaweza ukapata picha hapa, naweza nikafanya kitu fulani extra, na ndio lengo lenyewe.
Sasa kwamba tumejitahidi kufanya kazi nzuri, inaonekana na spidi haikati, inaonyesha kwamba bado sio mbaya, na imani ikifikia tarehe 1 wanafunzi wanaweza kaingia.
Ndio mkuu, ndio,
Na pia kazi nzuri ambayo umeifanya kuongezea kazi ya ziada tofauti na madarasa 16. Tunajua maji ni changamoto, kwa hiyo mmebuni swala la uwepo wa visima kwa ajili ya kuleta maji katika maji ya mvua. Kwa ina maana mkiweka gutters, maana yake mnao uwezo wa kuleta maji kipindi cha mvua mkahifadhi. Hiyo ni wazo zuri. Naomba tumeongeze spidi ili wanafunzi ikifikia tarehe 1 mwezi wa 3, maana yake ni kwamba wanafunzi wengine wale ambao watakiwa wachaguliwe kwa ajili ya awamu ya pili ya kidato cha kwanza selection wawe na pa kukaa.
ndio, ndio,
Hilo natumaini litaenda vizuri, na wazazi watarajie saa hizi watoto wao wale waanze kuandalia mahitaji ya mapema, ili wajue kabisa kwamba ikifikia tarehe 1 mwezi wa 3 mwanafunzi anafika hapa bila shida kwa ajili ya mafunzo.
inshallah tutalifanya hilo mkuu, na tumefurahi kukuona na kukutembelea.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
At least umepata picha ya nini kinachoendelea.
Asante. Yeah, nashukuru. Sikushuka chini. Nakumbuka eh? Je, katika BOQ yako hii kitu hapo uliconsider kwamba msingi utainuka kwa kiasi gani alafu ndio uweke vipimo vyako vile?
Provision ya kwenye estimate huwa tunaweka kama tuna assume kwamba okay, kwamba ikiwa flat level itatumia tofali kadhaa, lakini tunaongeza na kulingana na ile nature ya ardhi itakapokuwa pale.
Kwa jinsi ulivyogundua ile estimate yako.
Sio ya kawaida, watu wamekimbia hapo. Lakini pia unavyoona tumemwagia maji kufanya cementation. Unaona ule kama kuna swelling zinakuja zinamwagia, unamwaga kama vile kwa sababu.